Kipindi hewani ni Mambo Leo. Yes, ni Mambo Leo. Nipo katika lisaa la pili tukielekea ukingoni, na hapa nageukia kile kipengele cha ratiba ya kesho, ratiba ya mechi za kesho na utabiri. Kwa kuwa hakuna mechi kubwa Tanzania au za ligi kuu za Ulaya kesho, hakuna utabiri wa mechi hizo. Hakuna mechi kesho bwana. Badala yake tunaweza tukaangalia utabiri wa usajili. Utajiri tena jamani. Haya, naomba hapa nipite na ujumbe wake Angel Josephat, huyu ni msichana wangu. Anasema hivi, Simba hawawezi kujifunza kwa sababu wenyewe badala ya ngoja kwanza. Simba hawawezi kujifunza kwa sababu wenyewe badala ya kuangalia walipokosea wamekalia kulalamika tu. Wanaacha matatizo yao yanayowakabili, wanatafuta kitulizo kwa kuilalamikia Yanga. We Simba, mmeisikia hiyo? Mmeipata hiyo? Kuna mtu anasema hajasikia vizuri. Nitarudia. Angel Josephat anasema hivi, Simba hawawezi kujifunza kwa sababu wenyewe badala ya kuangalia walipokosea wamekalia kulalamika tu. Wanaacha matatizo yao yanayowakabili, wanatafuta kitulizo kwa kuilalamikia Yanga. Haya sasa Simba, dongo lenu hilo kutoka kwa Angel Josephat anasema punguzeni kulalamika. Angalieni matatizo yenu na mkabiliane nayo. Hakuna kupingana na ukweli jamani. Hata ukilalamika ukweli utabaki pale pale. Malalamiko hayabadilishi ukweli, ni wewe kuukubali ukweli na kukabiliana nao. Sawa, tuangalie katika utabiri wa usajili. Tukianza hapa nyumbani Tanzania, Yanga huenda wakatangaza usajili mpya ndani ya siku chache zijazo. Utabiri. Upande wa Simba wanatarajiwa kufanya maboresho makubwa ya kikosi baada ya kumaliza msimu bila ubingwa, na Azam wanaweza kuleta wachezaji wapya kwa ajili ya mashindano ya CAF. Angel anasema kwa kipindi hiki wakati ligi haijaanza ni ngumu kutabiri nani atakuwa bingwa. Nani atakuwa bingwa? Msimu ukianza ndio msimu ukianza itakuwa rahisi baada ya kujua kikosi na benchi la ufundi la kila timu. Asante sana Angel. Nashukuru sana kwa ujumbe wako. Kwa hiyo utabiri inakuwa ni ngumu. Basi tusubiri usajili ukamilike, halafu tutaona ni mambo gani yatakayofuata hapo. Tukigeukia sasa pale Ulaya, tukigeukia Ulaya kwenye utabiri wa usajili, Manchester United wanatarajia kukamilisha angalau usajili mmoja wiki hii. Chelsea wanaendelea kusaka mshambuliaji na kiungo. Real Madrid na Arsenal wanaendelea kufuatilia wachezaji kabla ya maandalizi ya msimu mpya kuanza. Huu ni utabiri tu wa usajili kwa sababu kesho hakuna mechi kubwa za ligi kuu Tanzania wala za Ulaya. Kwa hiyo hakuna utabiri wa mechi zinazochezwa kesho. Kwa hiyo ni hivyo, tumekamilisha kwa namna hiyo hapo kwenye hichi kipengele cha mechi za kesho na utabiri. Lakini kwa sababu kesho hakuna mechi, tumeangalia utabiri wa usajili Tanzania na kule Ulaya. Dakika ni 39 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 6 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na hapa sasa tupate mapumziko mafupi na nirejee kukamilisha na habari kwa mchana wa leo. Kipindi cha Mambo Leo tuwe tumekikamilisha kwa namna hiyo.
Kwa jina naitwa Laurent Ludovic, ni mkurugenzi wa Imba Nasi Radio. Niwashukuru nyote ambao mmekuwa wasikilizaji wetu kwa kusikiliza redio yetu ambayo ni online radio. Nipende kutumia fursa hii kuwakaribisha kusikiliza redio yetu, kwani tutawaletea vipindi vingi ambavyo vitawaelimisha na kuwaburudisha. Tunawaahidi hatutawaangusha.
Tunawaahidi hatutawaangusha. Dakika 40 baada ya kugonga 6 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kabla sijaendelea nipite na ujumbe wake. Aha. Okay, huu ujumbe nishapita nao kwa sasa. Nahitimisha kwa kukusogezea habari za michezo kwa mchana wa leo. Texas. Wawakilishi wa Afrika katika fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2026 Ivory Coast wameaga michuano hiyo baada ya kufungwa mabao 2-1 na Norway katika mechi ya hatua ya 32 bora. Mechi hiyo ilipigwa kwenye uwanja wa Dallas mjini Arlington katika jimbo la Texas. Ilichukua Norway dakika 39 kufunga bao la kwanza kupitia kwa winga Antonio Nusa aliyemaliza pasi nzuri ya nahodha Martin Odegaard. Kipa wa England Jordan Pickford amesema watapambana kufa na kupona kwa ajili ya kocha Thomas Tuchel watakapokabiliana na DRC. Kipa wa Uingereza Jordan Pickford amesema ana uhakika kwamba wachezaji watakuwa tayari kucheza kufa na kupona kwa ajili ya kocha wao Thomas Tuchel watakapokabiliana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwania kufuzu hatua ya 16 bora ya kombe la dunia. Baada ya England kuiondoa Panama kwa bao 2-0 huko New Jersey na kumaliza wakiwa kinara kwenye kundi L, sasa inakwenda kwenye hatua ya mtoano wakiwa na lengo la kunyakua tena kombe la dunia ambalo mara ya mwisho walifanikiwa kushinda mwaka 966. Pickford ambaye ni sehemu ya kikosi kilichofika fainali za mashindano ya Ulaya mfululizo chini ya Gareth Southgate kwa muda mrefu ameitetea England akiitaja kama timu yenye ubora na uwezo unaohitajika kushinda mashindano makubwa. Na Manchester City, Manchester United na Bayern Munich wamejiunga na Arsenal katika kuwania kiungo wa Morocco Ayubu Bouad mwenye umri wa miaka 18. Hata hivyo, Lille inataka angalau pauni milioni 70 na pia inapenda kumbakiza kwa mkopo msimu ujao. Liverpool, Arsenal, Manchester United na Borussia Dortmund zinamfuatilia kiungo Mainzi Kaishu Sano mwenye umri wa miaka 25 ambaye aliifungia Japan katika mchezo wao wa hatua ya 32 bora ya kombe la dunia dhidi ya Brazil. Mabingwa wa Ulaya Paris Saint-Germain wanasema thamani ya winga wa Ufaransa Bradley Barcola ni zaidi ya pauni milioni 116 huku wakisisitiza kuwa hawana mpango wa kumuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 licha ya kuvutiwa na Liverpool na Arsenal. Liverpool pia imehusishwa na winga wa Ubelgiji Matias Fernandez Pardo mwenye umri wa miaka 21 atakayekipiga Lille katika jitihada zake za kuimarisha safu ya ushambuliaji. Na Everton ina matumaini ya kumsajili moja kwa moja winga wa Chelsea Tyrique George mwenye umri wa miaka 20 ambaye aliichezea klabu hiyo kwa mkopo msimu uliopita. Na hizi ni habari nilizokusogezea kwa asubuhi ya leo. Haya, huyu anasema Shamata Nyandarua anasema tuko pamoja. Asante sana Shamata kwa ujumbe wako. Na hizi ni habari nilizokusogezea kwa mchana wa leo. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu pale nilipoanza kipindi hiki hadi muda huu hapa. Katika kipindi hiki cha Mambo Leo kwenye lisaa la kwanza nilikusogezea vichwa vya habari vya ndani na nje ya Tanzania. Nikakusogezea kipengele cha uchambuzi wa mechi ambapo tumezichambua mechi zilizocheza jana, ambapo ilikuwa ni mwisho wa msimu wa NBC Premier League kwa mwaka 2025 2026. Nikakusogezea takwimu za wiki katika michezo 6 kamili tukasali pamoja sala ya Malaika wa Bwana, na baada ya hapo nikakusogezea ripoti ya uhamisho. Tukageukia katika mjadala wa siku, na katika mjadala wa siku swali liliuliza Yanga wataendelea kuwa bingwa au Simba watakuja na nguvu mpya? Na maoni yaliyotoka ni kwamba wanasubiri kuona usajili ukamilike, wasubiri kuona bench na kila kitu kimekamilika, hapo ndipo watakapoweza kutoa utabiri. Tukaangalia kipengele cha ratiba ya kesho na utabiri, lakini kwa kuwa kesho hakuna mechi zinazochezwa, tukaangalia utabiri wa usajili. Baada ya hapo nikakusogezea habari za michezo kwa mchana wa leo, na hapa nimekuwa nimetamatisha kipindi cha Mambo Leo. Nimekupa kile ambacho unahitaji kupata. Nikusihi endelea kuitegea sikio Imba Nasi Radio. 7 kamili tutajiunga pamoja na DW Kiswahili kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Nikutakia uwe na mchana mwema kwa siku ya leo, na nukuu ya leo inasema, fursa za leo hazirudi tena kesho. Tumia muda huu kufanya jambo litakalo kufanya ujivunie baadaye. Muda wote huu ulikuwa na mimi na kabla sijafunga kabisa, sijatamatisha, tuangalie matokeo. Tuangalie matokeo ya swali la leo ambalo lilikuwa pale mjini YouTube. Swali liliuliza mwanasoka bora wa msimu wa mwaka 2025 2026 ni nani? Kuna Okello, kuna Pacome, kuna Faisal pamoja na Mohamed Hussein. Kura zilizopigwa ni kura 40. Waliosema mwanasoka bora wa msimu wa mwaka 2025-26 Okello amepata asilimia 44, Pacome Zouzoua amepata asilimia 35, Faisal Salum amepata asilimia 18 na Mohamed Hussein amepata asilimia 3. Kwa hiyo kwa kura hizi 40 zilizopigwa, mwanasoka bora wa msimu wa mwaka 2025-2026 ni Okello aliyepata asilimia 44. Jina langu ni Salome Mlai, nakupenda sana. Kwaheri kwa sasa, bye bye.